Ili eneo tumeligawanya katika maeneo mbalimbali. Kuna eneo la conservation, kuna sasa hapa ndio kile kiwanda kitakapojengwa, eneo la blue hili hapa. Alafu hapa kutakuwa na viwanda ambavyo tunapanga kwa kuanzia vitakuwa vinatumia sola. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutakuwa tunatumia sola kuendesha hivyo viwanda, lakini vile vile vyuo mbalimbali vitajengwa katika hili eneo, na hapa kutakuwa na paki na nyumba za wafanyakazi zitakuwa huku, na hili vile vile ni eneo la hifadhi. Na kwa ujumla, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili eneo lina ukubwa wa hekta 2071. Kwa hiyo kazi nyingine ambazo tunazifanya sasa hivi ni pamoja na kutoa elimu kwa wananchi wote ambao wameathirika na mradi, ambao wengine wameshaondoka. Na wakati tunafanya fidia, kuna wananchi au nyumba kama 29 ambazo tuliziondoa na tumewalipa wale watu na tumewatafutia maeneo mengine mbadala. Na kwa hiyo wale wawekezaji sasa hivi wanachokifanya ni kuhakikisha wale watu waliohama wanarudia maisha yao ya kawaida. Livelihood restoration ndio kitu ambacho kinafanyika. Lakini vile vile tunafanya kazi za kijiolojia kuangalia ni wapi kile kiwanda kitajengwa. Japokuwa tumechukua eneo kubwa, lakini kutakuwa na maeneo maalum ambayo tutajenga. Vile vile kuna kazi za kihandisi zinaendelea, na mpaka sasa hivi kama unavyojua Mheshimiwa Waziri Mkuu, jana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alifanya kikao kwenye mtandao na rais wa kampuni ya Shell. Shell ni moja ya wabia katika huu mradi, wako pamoja na Equinor, na walichoongea jana ni kwamba Shell yuko tayari na alimhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba wako tayari kuanza huu mradi, na akasema kwamba wabia wenzao, yani Exxon Mobil, Equinor, na wenyewe wako tayari kuona kwamba huu mradi unaanza mara moja. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kifupi ndio hivyo, na tunategemea sasa baada ya kuwa tumeshapata assurance hizo, tunategemea mwezi huu tuanze majadiliano. Tulichelewa kidogo, lakini sasa uamuzi umeshafanyika na timu imeshakuwa reorganized, na tarehe 20 hopefully tutaanza mazungumzo na wenzetu IOC.